Wanafamilia wa Shutikali TV, uhali gani? Najua kwa sasa hivi akili yako yote inawaza katika fainali ya leo ya kombe la dunia kati ya Croatia dhidi ya wababe wa Ufaransa katika ile ardhi ya Vladimir Putin pale nchini Urusi. Kama unavyojua leo hii fainali hii bana, hatumwi mtoto dukani. Huku yuko Luka Modric, kule kuna Kylian Mbappe pamoja naye Antoine Griezmann. Sasa moja kwa moja napenda kuongea na mashabiki ambao tuko nao hapa katika ofisi hii ya uuzaji wa kahawa hapa Karume, nje kidogo ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Kaka, habari yako?
Salama salama.
Karibu sana katika Shutikali TV na moja kwa moja hebu tuongelee habari ya kombe la dunia. Unaonaje michuano hii tangu imeanza tarehe 14 ya mwezi wa 6 mpaka tunafikia leo tamati?
Naona kuna changamoto sana. Naona kuna changamoto na leo hatima yake inajulikana bingwa ni nani. Lakini mimi kwa ujumla nampa nafasi sana Ufaransa.
Kwa nini unampa nafasi Ufaransa na kati kila timu inacheza na wachezaji 11? Kuna Croatia na wenyewe ambao wamefanya mabalaa mpaka kufika katika fainali, watu walikuwa hawadhani.
Ufaransa ina watu wanaojua sana. Ukiangalia mbele kule kuna Mbappe kule yupo. Katikati pale kuna Pogba. Kwa hiyo pale katikati kiungo, kwa kweli kiungo na viungo wazuri sana. Kwa hiyo nampa nafasi sana pale Ufaransa.
Anampa nafasi yake, karata yake kaidondosha kwa Ufaransa. Sasa kama unavyotambua, kama uko mbali na TV yako, unaweza ukaangalia michuano hii moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi. Yaani kombe la dunia, Vodacom wakishirikiana na Kwese iFlix wameisogeza kiganjani mwako. Cha kufanya ni kudownload application ya Kwese iFlix, ambapo ukisha download application hiyo, kama unatumia Android au iOS, unaweza ukapata application hiyo. Ukisha download application hiyo, unaenda moja kwa moja kupiga nyota 149 nyota 01 na moja kwa moja unaenda kuchagua internet nambari 4. Pia utaenda tena nambari 4 katika video bando, na moja kwa moja utapata bando ambalo utaweza kuangalia michuano hiyo au fainali hiyo kati ya Croatia dhidi ya Ufaransa ukiwa kiganjani kwako bila kukwama kwama. Twende tuongee na kaka mwingine kuhusiana na michuano hii ya kombe la dunia. Kaka, habari yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Niko vizuri. Napenda kuzungumzia kuhusu fainali za kombe la dunia ambazo zitafanyika leo saa 12. Asante, saa 12 kamili. Sasa kwa mazungumzo hayo, kwanza mimi naitwa Jabili, sawa, Musa, aka Baba Dija, aka Baba Na, aka Baba Mduli. Napenda kuzungumzia fainali hizo upande wangu mimi au karata yangu, napenda niiweke kabisa kwa Ufaransa. Kwa sababu gani niweke Ufaransa? Kutokana na Ufaransa kwanza, licha ya mpira tu wenyewe kwanza ni weusi wenzangu. Pili vile vile na wachezaji wangu ambao wanatoka katika klabu ya Man U ambao naipenda zaidi. Kwa hiyo nimevutika kuweza kuwapa nafasi ya kuweza kufanya vizuri katika fainali. Na vile
Unahisi ugumu wa fainali hii leo katika timu hizi zote mbili utakuwa sehemu gani?
ugumu wa fainali hii ya leo, ugumu zaidi utakuwa katika nafasi ya viungo. Kwa sababu sisi Ufaransa tuna viungo ambao hawarudishi mpira nyuma, halafu hawapozeshi mpira. Umeelewa? Wao wakipata mpira ina maana spidi inakuwa ni ile ile. Kuna mtu kama Pogba akishika mpira itabidi umtafute, akipiga hatua mbili tatu kama akapiga 8. Kwa hiyo ugumu zaidi ni nafasi ya viungo. Sisi tuna viungo ambao wanasogeza mpira mbele, hatuna viungo wa kurudisha nyuma mpira nyuma. Kwa hiyo ndio maana ninawapa nafasi Ufaransa. Alafu ukizingatia hata jinsi ilivyo kwa hii Afrika yote ukitembea sasa hivi hakuna mtu ambaye atakuwa sio Ufaransa. Kama uamini ndugu mtangazaji, hebu sikiliza. Ufaransa oye! Oye. Umeelewa mtangazaji? Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vitavutia zaidi wale mabwana kuweza kutunyanyua, kwa sababu tunahisi kama vile tumewakilishwa na Waafrika wenzetu.
Yeye anasema Afrika nzima leo itakuwa Ufaransa, lakini mimi naweza kukataa hiyo kauli kwa sababu mimi mwenyewe niko Croatia kwa siku hii ya leo. Mtaniacha. Nataka kaka mwingine ambaye anaweza kanipa fact kuhusiana na wale viungo watatu wa Croatia pamoja na watatu wa Ufaransa. Katika viungo watatu wa Croatia kuna mtu kama Luka Modric, Ivan Rakitic na Marcelo Brozovic. Lakini tukirudia kwa Ufaransa kuna Paul Pogba, N'Golo Kante pamoja naye Blaise Matuidi. Nataka mtu aweze kunitofautishia viungo wale. Sijui niende kwa nani, nataka kidole. Hebu twende kwa Sokwe Mnyama. Huyu jamaa anaitwa Sokwe Mnyama. Atuambie anaona tofauti gani kati ya Luka Modric na N'Golo Kante, lakini pia kina Ivan Rakitic na Marcelo Brozovic.
Kwanza mimi katika viungo uliowataja hao namkubali kwanza Modric. Nikiachana pamoja ni mshabiki wa Ufaransa. Kwa sababu mshikaji kwanza anaujua mpira, vile vile ni mtu ambaye anaweza kulisakata boli vizuri, mimi ninavyomwamini. Ila upande mwingine mimi ni shabiki wa Manchester, namkubali sana Pogba mnyama. Kwa sababu huyu ni mwanangu, alafu niko naye Manchester namkubali sana. Ila N'Golo Kante naye ni fundi sana. Umenielewa? Rakitic ni kiungo mzuri sana.
Kiungo mzuri sana na namkubali kwa sababu ni mtu ambaye hapendi kuona makosa yale ya uzembe uzembe mengi yanafanyika. Alafu huyu Blovis kwa sababu sijamuona sana timu anayechezea kwa muda mwingi. Kwa sababu nimemzoea, kuna kiungo mwingine wa Real Madrid mdogo mdogo mchanga pale anajitahidi, Kovacic anajitahidi naye sana katika Croatia.
Unahisi leo fainali hii nani anaweza kamuwini mwenzake sehemu gani, au Croatia anatakiwa mbane Ufaransa sehemu gani ili kuweza kuondoka na ndoo hii?
Mpira una matokeo matatu. Mpira una matokeo matatu kwanza, alafu vile vile unaweza kumzia Croatia, kumbe akawa Croatia leo ndio bingwa wetu ambaye tunaenda kumwangalia zaidi, kwa sababu hii kitu haijawahi kutokea. Umeona? Na hatuwezi kumdharau Ufaransa, tunaiangalia Ufaransa yatoka nyuma, ilikuwa ni Ufaransa nzuri, na leo tunaiangalia Croatia leo ni ya vijana wenye damu changa ambao wako vizuri kwa kweli. Kwa hiyo tunaamini leo finali itakuwa ni nzuri sana.
Wanaamini fainali itakuwa ni nzuri sana. Sasa mimi nikwambie tu kitu kimoja, kama utakuwa uko mbali au uko busy na shughuli zako, hakuna haja ya kwenda kujibana kibanda umiza au kuacha kazi na ukapoteza ajira. Tumia Kwese iFlix kiganjani mwako ukiwa na simu yako ya smartphone nzuri, unaweza ukaangalia mtanange huo moja kwa moja ukiwa na mtandao super kabisa, mtandao wa Vodacom ambao anakuambia yajayo yanafurahisha na yanafurahisha kweli kweli, kwa sababu kombe la dunia kuliangalia kiganjani mwako sio kitu haba, ni kitu kizito, kwa sababu utakapokuwa na ile Kwese iFlix utadownload application hiyo, pia utanunua bando ya video bando kuweza kuangalia mtanange huo moja kwa moja kiganjani mwako. Nataka kaka mwingine wa kutufungia show yetu kwa siku ya leo. Kaka, mambo vipi? Tumeanza michuano hii na tunaenda kufunga mwezi leo na tunaelekea katika fainali ambayo tumevuka milima na mabonde bila shaka.
Sawa sawa. Kwanza nashukuru kwa kuweza kunipa nafasi ya kuongea. Kwa jina naitwa Frenki Zakaria. Yes. Bwana, kwa mimi kama mimi ni mshabiki wa Croatia wa kukodiwa. Nimejaribu kuwafuatilia Croatia jinsi walivyokuwa wanacheza mpaka wanafikia hata mechi ya kufikia finali hii. Najua ni Ufaransa ni wachezaji, ni timu ambayo ina wachezaji wakubwa, wana majina makubwa kama kina Umtiti, watu kama kina Matuidi ni viungo bora, kama kina N'Golo Kante, unaona. Lakini sitotishika na majina. Naangalia uchezaji jinsi wanavyocheza Croatia mpaka wanafikia hali kama hii. Umeelewa? Kuna watu kama kina Latki, kuna mtu kama Luka Modric. Najua wanaweza kufanya lolote. Sawa, wanazungumza kwamba Croatia ni timu ambayo inafika finali, inafika kushinda kwa dakika 120. Ni mojawapo na tekniki za mbinu za uchezaji. Umeelewa? Najua watapambana na najua kabisa kwamba Croatia ni kwa mara, yani wanachukua ubingwa wa kombe la dunia kwa mara yake ya kwanza. Umeelewa? Watavunja rekodi. Sawa, wameshakutana na Ufaransa kama mara 6. Ufaransa akashinda mara 3, wakatoka suluhu mara 2, Croatia kaja akashinda mara 1. Lakini na imani sitotishika na jina kubwa la Ufaransa. Croatia ni timu ambayo inaweza ikabeba ubingwa wa kombe la dunia.
Unadhani ni mchezaji gani leo hii Croatia anatakiwa kumbana ndani ya kikosi kile cha Ufaransa ili kuweza kupata matokeo na wasije wakamwachia akawa anatumia ile mianya ya kuflow kama kawaida?
Mchezaji wa kumkaba sana ni Matuidi, sababu Matuidi ni kiungo mmoja ambaye anasumbua sana ndani ya Ufaransa. Endapo watamkaba yule, wanaweza wakafanya lolote, kwa sababu Ufaransa hawafungii ndani ya uwanja, ni pembeni kwa mawinga. Wanatumia mawinga wengi pembeni, ndio unaweza kuwafunga Ufaransa. Lakini ukitegemea kwamba Ufaransa wafungie katikati ni jambo ambalo ni gumu. Wana viungo ambao ni wagumu sana, wanapambana.
Naam, nikikupa nafasi ya mwisho kabisa kumchagua mchezaji bora wa michuano hii tangu imeanza mpaka leo, mchezaji bora lakini pia goalkeeper bora wa michuano hii, unahisi hizo zawadi hizo zitaenda kwa nani?
Mimi sio mfuatiliaji sana wa kushuhudia nani mashindano haya, lakini kwa moja moja nashuhudia. Lakini kwa mchezaji bora wa mashindano haya naweza nikazungumzia ni Harry Kane, kwa sababu endapo katolewa naweza nikamzungumzia kama Harry Kane. Unaona, ambao ni mchezaji ambaye amepambana.
Yeye kwa upande wake amempa Harry Kane kama mchezaji bora wa Ufaransa. Sasa hapa ndo tunafikia tamati kabisa ya show yetu ya leo, tukizungumza na mashabiki kuhusiana na michuano ya World Cup. Tukizungumzia michuano hii au fainali hii ambayo inaenda kuchezwa leo hii majira ya saa 12 katika nchi ile ya Urusi, fainali kati ya Ufaransa dhidi ya Croatia, ambapo mshindi wa leo ataondoka na kombe pamoja na medali ya dhahabu pale pale katika ardhi ya Vladimir Putin. Sasa tukisaniwa na Vodacom ambao anakuambia Pia yajayo yanafurahisha, wameungana na Kwese iFlix ambao wanakuletea soka kiganjani mwako. Shuhudia mtanange huo wa fainali kiganjani mwako ukiwa umedownload application ya Kwese iFlix, pia ukinunua vocha yako na kupiga nyota 149 nyota 01, kisha unaenda namba 4 video bando, unaenda namba 4 internet, kisha unachagua pia nambari 4 video bando, unapata bando ambao utaangalia fainali hiyo bila kukwama kwama. Usiondoke, mimi nilikuwa ni Jafar Lesson nilikuletea show hii. Nyuma kamera alikuwa mtu mzima Hatibu.